Anasema hivi, Mwanzo 50:20, nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yusufu anasema nanyi kweli mlikusudia yawe mabaya. Mliponiuza lengo lenu lilikuwa ni baya, lakini kwenye lengo lenu baya Mungu alikuwa na lengo zuri ndani yake. Baada ya ndugu kumtambua Yusufu, ametambuana na ndugu zake, ndipo Yusufu anaongea maneno haya: basi sasa msihuzunike wala msifadhaike, msiuzike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili imekuwa miaka ya njaa, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila ni Mungu. Sasa angalia ndugu zake walimpelekaje Yusufu hadi akafika Misri. Ndugu zake walimpeleka Yusufu kwa kumuuza. Ndugu zake walimpeleka Yusufu kwa mkakati wa kuhakikisha ameingia gerezani. Wakati wao wanafikiri wanamuuza Yusufu, Yusufu anasema nyie mlikuwa mniuzi, ule ulikuwa ni mkakati wa Mungu. Mungu anaweza kutumia mkakati ambao muda mwingine una sura ngumu, muda mwingine haueleweki, muda mwingine kwako haufurahii. Ni kama vile watu wanafikiri wanakuuza, lakini kumbe katika hali ya kukuuza ndiko unaenda kuibukia mahali ambako Mungu anataka uibukie. Wao walifikiri wanamuuza Yusufu. Yusufu anasema nyie hamkuniuza, nyie mlinipeleka. Mungu alikuwa ananipeleka kwa njia hiyo. Kuna muda nilikwambia jana, watu wanaweza kufikiri wanakuchafua, kumbe ndio kwanza wanakupromote. Ndicho anachosema Yusufu. Anasema si ninyi mlionipeleka huku, ni Mungu aliyenileta nihifadhi maisha ya watu. Walimpelekaje wao? Hawakumpeleka. Yusufu anasema utaratibu wa ninyi kunifukuza kwenu, mlikuwa mnanipeleka mahali Mungu alikuwa anataka niende. Kuna mahali pengine wametufukuza, wakifikiri wametufukuza, kumbe wametusaidia tukajenge nyumba za kwetu. Wapo watu wachache wananielewa humu. Tukikuuliza pressure ya kujenga imetoka wapi, unasema nimechoka kero za mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Kuna muda matusi ya watu kwenye maisha yako ndio yanakutengeneza uwe mtu fulani bora zaidi. Kuna muda dharau za watu kwenye maisha yako ndio zinakupeleka mahali fulani kumtafuta Mungu zaidi. Kuna muda mahali watu wanasema toka, wanafikiri wamekufukuza, kumbe ndio wanaenda kukuweka mahali ambako Mungu anataka usimame. Usipouangalia huu mkakati vizuri, unaweza usimuelewe Mungu huku ndani. Kwamba Mungu, wewe uliruhusu ukame miaka 3.5, huoni kama kuna maisha ya watu humu yanaharibika? Haimsumbui Mungu anapotaka jambo lake liweze kusimama. Anaweza kuruhusu ukapita kwenye giza fulani hivi, lakini baada ya hilo giza unaenda kuinuka mahali pazuri kabisa. Ndicho ambacho Yusufu anawaambia ndugu zake, nyie mliniuza ila Mungu alikuwa ananipeleka. Nyie mlinifukuza ila Mungu alikuwa ananipeleka. Ni kama Waswahili wanavyosema, ukimpiga teke chura umemuongezea safari. Anasema nyie mliponiuza mlinipiga teke ili niwahi kuinuka Ikulu. Kwa hiyo kupitia nyie nilipata passport ya bure, nikanunuliwa na Waishmaeli. Kupitia nyie niliishi nyumbani kwa mkuu wa majeshi, nikakaa kwa Potifa. Kupitia nyie nikaingia Ikulu, na nimetoka Ikulu sasa nawahifadhia maisha nyie.